Serikali inatambua kazi kubwa inayofanywa na waheshimiwa madiwani na wenyeviti wa vijiji katika kutoa huduma mbalimbali kwa wananchi. Kwa mujibu wa sheria ya mamlaka ya serikali za mitaa sura 290, kila halmashauri inatakiwa kuweka utaratibu wa kuwalipa posho waheshimiwa madiwani na wenyeviti wa mitaa na vijiji kutoka katika vyanzo vya mapato ya ndani ya halmashauri. Mheshimiwa Spika, kutokana na changamoto za mapato kwenye halmashauri nyingi nchini, serikali ilianza kutenga bajeti katika mwaka wa fedha 2021/22 kwa ajili ya kulipa posho za waheshimiwa madiwani pamoja na wenyeviti wa vijiji. Katika mwaka wa fedha 2023/24 serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 22.5 kwa ajili ya kulipa posho za waheshimiwa madiwani na wenyeviti wa vijiji na katika halmashauri 168. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea kuzijengea uwezo mamlaka za serikali za mitaa ili ziweze kubuni na kuimarisha vyanzo vya mapato pamoja na kudhibiti mianya ya upotevu wa fedha kwa kutumia mifumo ya kielektroniki ya kukusanya na kutumia fedha katika kutekeleza miradi ya maendeleo pamoja na matumizi mengineyo ili kuziongezea uwezo wa malipo kwa viongozi.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.